Mheshimiwa, katika kipindi hiki cha robo hii tumekusanya shilingi bilioni 1,277,448,547,000, sawa na asilimia 103.44. Tumevuka lengo. Nipongeze timu ya management chini ya uongozi shupavu wa mkurugenzi wetu ndugu Kisena Mabuba kwa kusimamia halmashauri na kuhakikisha tunakusanya. Lakini vile vile niseme tusibweteke. Tukiangalia trend ya miaka mitatu iliyopita, tulianza na ukomo wa bajeti wa bilioni 70, tukaja na ukomo wa bajeti wa bilioni 68. Mwaka huu tuna ukomo wa bajeti wa bilioni 66. Kwa hiyo ukiangalia trendi tunaendelea, hela zinazotoka serikali kuu zinazidi kupungua. Hii inamaanisha nini? Wanataka sasa halmashauri ziendelee kukomaa, ziongeze vyanzo vya mapato na kuongeza vyanzo vya mapato, ili pale kulingana na trend inavyoshuka basi tuweze kufanya zile shughuli za msingi ambazo zinapaswa kufanyika.
Kwa sasa hivi mashamba 19 yameshagawiwa, yameshapimwa na kugawiwa kwa wananchi. Kwa hiyo katika maeneo mbalimbali ambapo katika eneo la Chanzuru, Ilonga, lakini katika kata ya Msowero, katika vijiji vya Msowero, ukienda katika kata ya Kitete, mashamba yote yale yameshagawiwa kwa wananchi. Kwa hiyo zoezi hili bado tunaendelea katika kata zingine, na kama kuna katika eneo la Mheshimiwa Yahaya kuna shamba, hivi karibuni tutafika, kwa sababu kuanzia wiki ijayo tutakuwa katika sehemu ya Ulaya na Muhenda kuhakikisha yale mashamba yanagawiwa. Juu ya mashamba haya wananchi wamegawiwa, wameuza. Wananchi wamegawiwa, wameuza yale mashamba. Sasa lengo na azma ya Mheshimiwa Rais ni kuwafanya wananchi ambao walikuwa hawana mashamba ili wapate sehemu ya kulima, lakini imekuwa kinyume chake, baadhi ya wananchi wameweza kuuza yale maeneo. Hii si sawa. Ndio maana tutakapokwenda katika maeneo mengine, kuna utaratibu mwingine ambao tunaenda kuweka kuhakikisha ya kwamba heri waingie wawekezaji wawekeze, tupate mapato makubwa kuliko hali hii ya ardhi kuendelea kuuzwa na wananchi kukodisha yale maeneo, na wao wenyewe wahusika hawatekelezi lile lengo lililofikiwa. Kwa hiyo
Kumekuwa na mtifuko wa maji, hivyo kusababisha uhitaji mkubwa wa madaraja. Dr. Samia Suluhu Hassan anatuletea ujenzi wa miundombinu ya barabara, lakini vile vile amekuwa akituletea fedha nyingi katika ujenzi wa madaraja. Juzi tu wenzetu wa Mikumi mtakuwa mashuhuda, tumetoka kukabidhi kwa mkandarasi ujenzi wa daraja la Mfilisi, karibia milioni 529 zinakwenda kusimama pale kuimarisha uchumi wa wanamfilisi, lakini vile vile Mfilisi na Yongwe na vijiji vya jirani, lakini vile vile kuimarisha huduma za wananchi, sababu changamoto iliyoko kule ni kubwa. Hivyo jicho la Dr. Samia Suluhu Hassan limeweza kuwaona wenzetu wa kule na ujenzi huo unakwenda kuanza kufanyika. Ndugu zangu, nimekuwa nikigusia kidogo kidogo katika maeneo yote mtambuka kwa ufupi sana, ili kukumbushana wajibu wetu hasa katika kusimamia miradi ya maendeleo.